Leo ni siku ya wapendanao duniani maarufu kama Valentine's Day, ambapo watu kutoka maeneo mbalimbali wamekuwa wakipeana zawadi na kuwekeana miadi ikiwa ni ishara ya upendo kama ilivyo asili ya siku hii, ambapo sasa imekuwa ikiadhimishwa kila tarehe 14 ya mwezi wa pili kila mwaka, huku vazi la rangi nyekundu likitambulisha siku hii. Siku hii imeitwa Valentine's baada ya Mtakatifu Valentine, padri wa kanisa Katoliki ambaye aliishi Rome katika karne ya tatu, ambaye alionyesha matendo ya upendo kwa watu wa aina mbalimbali enzi hizo. Temaluge Kasuga anaeleza siku hii ya wapendanao.
Kumekuwa na simulizi nyingi kuhusu Mtakatifu Valentino, na kwa miaka mingi simulizi hizi zimekuwa na kufikia zinavyojulikana kwa sasa. Inaelezwa kuwa wakati huo Mtakatifu Valentino, Waroma wengi walikuwa wanabatizwa kuwa Wakristo. Lakini mtawala wa wakati huo wa Roma, Claudius wa pili, hakuwa anaamini dini na alitengeneza sheria kali ambazo zilitakiwa kufuatwa na Wakristo. Claudius aliamini kuwa askari wa Roma lazima wawe watiifu kwa utawala wa Roma na hivyo kupitisha sheria iliyowazuia kuoa. Lakini Mtakatifu Valentino akaanza kuwaozesha askari hao kwa siri katika sherehe za Kikristo, na huo ndio ukawa mwanzo wa sifa yake ya kuamini umuhimu wa upendo. Hatimaye Valentino alikamatwa na kufungwa kwa uasi dhidi ya utawala wa Claudius. Akiwa amefungwa, Valentino alijaliwa kufungwa na wenzake na pia binti kipofu wa bwana jela. Simulizi hiyo inasema Valentino alimponya binti huyo upofu wake na kwamba kitendo cha mwisho alichofanya kabla ya kunyongwa ni kuandika barua ya upendo na kumalizia barua hiyo kuwa imetoka kwa Valentine. Valentine alinyongwa tarehe 14 Februari mwaka 270. Jijini Dar es Salaam tumekutana na baadhi ya watu wakieleza wanachokifahamu kuhusu siku hii.
Mimi nadhani watu wangerudi kwenye historia ya Valentine, upendo wa familia, upendo wa ndugu zetu, tuwepo na ile hali ya kuonyesha upendo kwa wale ambao wametuzunguka, sio tu mambo ya mahusiano tu, lakini kuna watu wengi tunaweza tukaonyesha upendo siku ya leo.
Sherekea, ninawashauri kuzidisha bidii, kuwapenda wanandugu wote, wanafamilia, kwa sababu magonjwa ni mengi, mapito ni mengi tunayopambana nayo.
Siku hii ya wapendanao tunarudisha upendo kwa wateja wetu, kwa sababu wao wanatuonyesha upendo kwa ku always kufuel na sisi siku ya leo tunarudisha upendo kwao kwa kuwapa roses.
Siku hii yafaa ikaendelea kudumishwa kila siku katika maisha ya watu ili kuenzi upendo mkubwa ulioonyeshwa na Mtakatifu Valentino katika karne ya tatu. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.